Wa kuvalisha mataji tumemaliza. Basi kwa muda huu Karen na mama na baba tupande meza kubwa huku, alafu tutasimama nitawa.
Shetani na mama mkwe wake wanalia, shetani na mama mkwe wake wamevalia misumari, walijua nitakufa.
Asante sana studio, asante sana. Basi popote ulipo Mama Saina, jina lako lipo kwangu, nipungie mkono hivi mkono. Asante. Mama Saina, njoo, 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 Mama Saina. Mama Saina, usininoasi yako yuko hapa mama, lakini pia na babangu mkubwa, kiongozi mkubwa sana huyu. Nikisema vyo vingi watasema ninamsifia. Babangu pale mheshimiwa ameniona, nimemuona, ameshika tama, anawaza leo afanye nini, atoe zawadi gani. Baba, kiti chako kipo hapa. Basi ninaomba hao watu tuwakaribishe kwa taadhima kubwa na heshima, waketi pale. Lakini pia babu yangu, babu, kiti chako kile pale baba, kakae pale. Asante sana. Studio, nipe mziki wakati unakaa namna hiyo. Asante sana studio. Asante sana studio. Baba, nasubiri heshima yangu na heshima yako pia. Siwezi nikaendelea mbele wakati kiti bado kiko wazi. Nimeambiwa nisiendelee mpaka ukae pale. Asante na mimi baba anasimama. Jamani, mpigie baba makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Lakini sisi wengine wote ambao tumeingia nafikiri tuna nafasi yetu. Basi kama wewe hauna nafasi umekosa kiti, pole kwa kuchelewa, lakini pia pole kwa kuwahi, maana bado hatujala. Unaweza ukarudi nyuma pale ili waliokaa kwenye viti huku waone, maana ukisimama huku mbele wa nyuma hawataona. Kwa hiyo ninaomba viongozi wale ambao wanafuatilia huo utaratibu, tafute njia maalum ya wale watu. Asante sana na wewe, namuona babangu Eliudi pale, punga mkono na mimi nimekuona. Mwanio. Asante sana. Ehe. Asante. Lakini pia mama yangu, nikuoneshe mama. Njoo. Kuna mama huyu hapa. Mama, kiti chako kiko pale. Ndio usimamaje hivyo sasa? Ndio usimamaje hivyo sasa? Naomba unichukulia wa watu niwape viti maalum. Asante mama. Asante sana. Basi wakati huo tunapoendelea kuimumunya mumunya, ninaomba wale watu walioiandaa keki niwaone mara moja studio wanavyoweka muziki, nione wakipita hapa mbele ili niweze kuiona hiyo keki. Studio, naomba uniletee waandaaji wazuri wa keki. Wakati tunaendelea kula burudani ndogo namna hiyo.
Sababu ya mengi hata uhai sikustahili. Siku za usoni walisema tunazika kesho, ila
Asante sana, nafurahi mambo yakiendelea kuwa mazuri namna hiyo. Basi ninaomba kwa heshima kubwa na taazima, waleta keki, mumependeza kama ilivyopendeza keki yenu, lakini kwa heshima kubwa kubwa ya kipekee, aha, kumbe sijui kusoma Kiingereza. Kwa heshima kubwa kubwa sana ya kipekee tena ya thamani yenye utu mkubwa, bila kupendelea, siku zote dereva ndo anayekuwa wa kwanza kuwasha gari. Kama dereva ndo anakuwa kuwasha gari, mahali hapa nina dereva wangu mimi anayeniendesha popote nitembeapo, natembea na dereva wangu. Wa kwanza ni Yesu, wa pili ni mama au baba anayenilea, wa kunionya mazuri na mabaya, lakini katika hili sidhani kama kuna baya. Hivyo nione akinipongeza, nimuinue mama yangu mzuri kwa heshima kubwa na tazima, hiyo keki izinduliwe kwa mikono yake, baadaye ndipo tuikate. Amekubali, hajabisha. Studio, muinue mama yangu mzuri. Twende. Mama mchungaji, unanizindulia keki yangu hapo mbele. Twende. Asante sana studio. Mama mchungaji, keki hii inatakiwa izinduliwe mikononi mwako, ifunguliwe. Ya. Ananongezana na bosi mkubwa pale, wanaweka mipango mizuri. Ni graduation ya mtoto wetu, amekubali. Ngoja nimpe maiki.
Naizinduaje? Yani kwa kuiangalia au
Kwa mfuko.
kwa pesa?
Ameelewa. Makofi na vigelegele.
Basi unaizindua kwa shilingi 4,000.
Makofi mengi na vigelegele. Yeah.
Namwongezea 10,000, anazindua kwa shilingi 10,000.
Mdogo wake ana mtoto wake mwingine anasema inazinduliwa kwa shilingi 14,000. Makofi mengi na vigelegele. Asante studio.
Kwa sababu mwanangu Lili ananiongezea 10,000 na wewe ni mtoto wangu, naomba uongezee. Asante. Asante.
Rais wa Tanzania.
Asante. Zinakuwa ngapi hapa kwanza tuangalie? 15, 16. Wifi yangu yupo, Mama Jesi.
Mama Jesi.
Mama Jesi naomba aje. Lazima tuizindue kwa shilingi 20,000.
Mama Jesi.
Mama Jesi popote ulipo naomba ongeza hela tuizindue keki kwa shilingi 20,000. Asante. Wakinga tunajielewa, tuko vizuri Wakinga. Tunaomba mtupigie makofi.
Wakinga oye.
Wakinga tunajielewa.
Mama Jesi amekuja.
Ehe. Hebu hesabu kwanza ziko shilingi ngapi? Inabidi ifike 30,000 sasa. Mbona zinaongezeka?
Studio, unaendelea kunirusha namna hiyo.
29. Tumesema 30,000, bado 1,000. Lete 1,000 hiyo.
Studio, umemnyima uoto.
1,000. Studio natubania. Asante.
Shilingi ngapi?
30,000.
30,000.
Yeah.
Kwa sababu nina kaka yangu hapa ni Mkinga.
Yes.
Lazima kakaangu atoe naye, toa hela.
Asante. Naomba aliyeandaa keki aje hapa. Kwa sababu umeiandaa keki nzuri, ninaiomba 5,000 unijazie hapo. Maana MC sikiliza. MC sikiliza.
Yeah.
Hii keki sijaiona.
Ndio.
Naomba 5,000 haraka sana, yaani usichelewe.
Tano, tano.
Maana ni biashara hapo, umeshatangaza biashara, watu wataiona hii keki yani sehemu kote kule.
Asante. Kuna Mkinga mwenzetu muuza maarufu anaitwa Sanga. Upo Sanga? Punga mkono namna hii. Sanga. Sanga yupo? Kamata. Kamata. Sanga, wametupendelea Wakinga tufungue hii keki. Sasa kwa sababu wametupendelea na mimi ni mchungaji, wamenikalisha huku mbele, lazima tukabidhi kitu kinachoeleweka ili wajue Wakinga hatuko nyuma. Hebu hatujai kufeli. Hebu toa, tunaongezea shilingi ngapi hapa ili tupeleke hela inayoeleweka kwa hao watu. Asante. Asante. Basi nashukuru sana MC, asante kwa kunikaribisha. Keki hii tunaifungua kwa shilingi 50,000 hizi.
Makofi mengi na vigelegele. Haina. Ndio. Wanyakyusa najua wana wivu, Wamalila najua wana wivu, kasoro Wakinga tu. Wanyakyusa haya, kama hamna wivu pigeni vigelegele, wamekataa. Sawa, asante sana. Sasa kuna Mkinga mmoja tu tumemsahau. Yaani ndio wanatabasamu kuliko Wakinga wote humu ndani. Nikiangalia huku ananiona, nikiangalia huku ananiona. Hebu studio uniletee huyo Mkinga. Studio. Asante sana studio. Huyu ndo Mkinga mwenye alibaki kwa sapoti Wakinga wenzie wote, kama mnavyomuona, tabasamu kama langu, mfupi kama mimi. Hebu naye tamka kitu Wakinga wenzako afurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa pia ninashukuru Wakinga wenzangu, hata Wanyakyusa. Sisi hatuwezi kuwa na ubaguzi, tunasema asante wote mliofika hapa, si Wakinga tu, ila tunashukuru kwa yote.
Yeah. Yeah.
Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Nafikiri kuna Mkinga mwingine amebaki pembeni hapa, naona naye asimame tu aje anisapoti dada yake, anyanyuke tu aje anisapoti dada yake.
Ye Mkinga simama.
Karibu.
Studio. Jamani, mimi niko na tajiri hapa. Ngoja Mkinga. Nimesikia tajiri ananinong'oneza ile nilikuwa sisikii. Sasa nataka nipe maiki aseme nisikie. Karibu tajiri.
Hapana, mimi dada sijaridhika kutoa 5,000. Wakinga tumewazalilisha. Dada, 5,000 haitoshi.
Wakinga mko? Ameenda kwa Mkinga mwingine. Karibu Mkinga na wewe.
Wakinga wote wana maduka Sido, lazima watoe.
Wakinga wote wana maduka Sido. Wewe wakukaja mtabuletu hizo nigemie kazi. Analeta na yule Mkinga mwingine naye alishika kama kile kile anaanza kujiuliza, unamwona? Si unamwona? Twende. Asante studio. Muone Mkinga huyo anataka kunikimbia. Mnamwona? Haya Mkinga. Si muone hapo tunaweka alama nyekundu, hizi hatuzitaki, Magufuli amekataza.
Mimi nashukuru Wakinga wenzangu wamenisapoti.
Ya.
Na mimi naomba nichangie kichache nilicho nacho.
Ngoja nimsikize tajiri. Mimi niko na tajiri. Tajiri. Haitoshi.
Haitoshi.
Amesema haitoshi.
Maduka Kariakoo na Sido.
Na nashukuru sana kwa kuwa nina kakaangu hapa anayefanyia TRA mimi sikombi. Wakinga tuko juu.
Yeah.
Kaka, naomba ujazie. Naomba kaka yangu ajazie, sio maelezo. Wakinga tuko juu. Wakinga tuko juu, tuko juu. Naomba kaka yangu asimame.
Asante sana. Mama amemaliza. Amesema tuko wawili, yupo mkubwa na mdogo. Kwa mkubwa na mdogo nusu, mkubwa nusu. Kwa tajiri hapo sasa nasubiri.
Naomba maiki.
Aha.
Shemeji yangu kwa sababu mchukua dada yangu, sijai kula soda. Leo soda nataka hapa, nataka 5,000 nijazie kwa dadangu. Haraka sana, baba pale ni popote ulipo, naomba 5,000.
Yes! Anakuja.
Na mimi nilikuwa na hamu sana kwamba tamke hivyo, yaani sina sababu ya kuchelewesha.
Asante sana. Asante sana studio. Keki yetu imefunguliwa kwa kishindo kikubwa sana. Washirikia keki vipande, Wakinga tunakuwa wa kwanza. Asante sana studio. Lakini wakati huo nina mashakers, kikundi cha kudansa kama tupo. Ninaomba tuliosimama mlangoni turudi nyuma pale ili waliokaa waone. Tumeelewana? Ninaomba tuliosimama nyuma, tuliosimama hapa mlangoni turudi nyuma. Asante sana studio. Ninaomba dada wewe umemsindikiza Kareni, rudi nyuma kidogo. Na mwandaaji keki simama pale kidogo. Asante sana. Ninaomba mawe kikundi changu cha kudansa kama tupo niwaone. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila. Nina mamangu mmoja hivi mkubwa mdogo. Nipo naye hapa mbele, amevaa nywele kama zangu, mnene kama mimi, anapendeza kama mimi. Ukiangalia bangili zenyewe zinavyonesa nesa, wewe acha tu. Mama, kwa heshima na taadhima kubwa nakuomba hapa mbele na mtoto wako Kareni uje hapa mbele mama. Sio kutoa hela, hapa unapigia mkono. Wapi? Wapi? Asante sana studio. Studio, asante sana. Usiondoke mama. Usiondoke mama. Nakupa nafasi ya upendeleo. Nikamatie kisu, unikatie keki kipande shasha. Kwa heshima kubwa na taazima. Wapi vigelegele? Ni sha sha. Namna hiyo. Asante.
Wapi vigelegele? Ongeza kipande chengine. Ongeza tena kipande chengine. Asante mama, umemaliza kesi. Makofi mengi na vigelegele. Okay, sasa ninaomba dada yangu keki hiyo uniwekee kwenye sahani, unikatie vipande vipande. Dada Karini, naomba usimame hapa uangalie huku na mpambe wako, wakati dada anaiandaa keki vipande vingi na kuchomeka stiki. Kile kikundi changu cha madansa,
Ngoja kwanza.
basi makofi mengi na vigelegele wakati mama anakula keki. Asante sana. Chukua kipande cha pili, mfuate baba, mwambie baba pia nashukuru kwa kunisomesha. Karibu ule keki yangu. Makofi mengi na vigelegele. Asante. Chukua keki nyingine, mfuate mama mkubwa, amesema nipe kubwa kubwa. Mama mkubwa amesema chagua kubwa kubwa. Mwambie mama mkubwa nashukuru. Makofi mengi na vigelegele. Asante namna hiyo. Basi wakati wazazi tunarudi pale meza aliyopo mama yangu mchungaji na baba pale, tutakuwa tunakuja hapa kwa ajili ya kula keki. Studio nawainua namna hiyo. Tunakuja hapa mbele, huyo ni mchungaji anasema anataka kadogo kadogo. Makofi mengi na vigelegele. Mchungaji usiondoke. Mama, asante studio. Baba unamfuata pale pale, baba unamfuata, unamwambia baba karibu keki. Baba pale mbele, yule ni mzee mwenyewe pale, mzee mwenye kampuni nyingi Mbalizi. Asante. Basi unamfuata na mume wako wa pekee uliyemtambulisha leo, unasema karibu keki. Basi na sisi hapa kina baba kina mama tusimame, dada aje atulishe keki. Kamata keki mbili uwafuate na wale ukawalishe. Asante. Asante sana. Basi kwa heshima kubwa kaleni walimu, naomba tusimame. Naomba dada uwafuate, wanamlisha na wenyewe. Kaleni, mwalimu anakulisha keki na wewe mlishe keki.
Nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo.
Makofi kwa Yesu na vigelegele wakati walimu wanakula keki, wanamnong'oneza mawili matatu hapo, wanasubiri aendelee kumeza. Makofi mengi na vigelegele. Bado pana mwalimu mmoja pale nyuma hajala keki. Makofi mengi na vigelegele. Yuko mamangu mkubwa pale nyuma ya mwalimu, naye ameambatana na mwalimu, naye mpatie keki.
Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe.
Asante sana studio, inapendeza. Basi wakati nasubiri majina yake tayari studio, naomba mwekee Karini wimbo mzuri atakaotaka yeye.
Hapa ni Awilo kidume cha mbea dua za kuku azimkuti mwewe. Pasua hewani.
Yes.
Moja kwa moja.
Chichi. Pasua 1 hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare na wengi ili ujumbe uwafikie.